Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Maisha ya Watakatifu, tumsifu Yesu Kristu. Tukiwa mwanzoni kabisa mwa kipindi cha Kwaresma ambacho ni kipindi cha siku 40 kinachobeba ujumbe wa mambo makuu manne, yaani kufunga, kusali, toba na kufanya matendo ya huruma. Kwa kujua haya basi, ndugu mtazamaji, nikukaribishe tusikilize na tutafakari pamoja historia ya Mtakatifu Casimiri ambayo ndani yake inabeba ujumbe wa haya mambo ambayo tunapaswa tuyafanye katika kipindi hichi cha Kwaresma. Historia hii imeandaliwa na mimi Frateri Paulo John Majuto, mseminari kutoka Jimbo Katoliki la Kondoa na mwanafunzi kutoka Chuo cha Teolojia cha Majesuit kinachotambulika kama Hekima University College. Ili kujifunza mengi na kutafakari kwa undani zaidi, basi nikukaribishe tusikilize kwa pamoja.
Historia ya Mtakatifu Casimiri wa Poland. Kila tarehe ya 4 mwezi wa 3, Kanisa Katoliki linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Casimiri wa Poland. Mtakatifu Casimiri alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1458 nchini Poland. Casimiri alikuwa mwana wa pili kati ya watoto 13 waliozaliwa na Mfalme Casimiri wa 4 ambaye alikuwa ni mfalme wa Poland. Na mama yake Casimiri aliitwa Malkia Elizabeti wa Australia. Mama yake Casimiri alikuwa ni mwanamke mtakatifu sana, hivyo alimlea mtoto wake Casimiri katika uchaji wa Mungu. Casimiri alifundishwa elimu ya msingi na Yohana Długoszowski, mwanahistoria wa Poland ambaye baadaye aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Lembaji. Moyo wa upendo na ucha Mungu aliokuwa nao Yohana Długoszowski ulimvutia sana Casimiri katika malezi yake. Casimiri akiwa na umri wa miaka 9, watu walikwisha tambua moyo wake wa ibada, na wakati akiendelea kukua, alitumia muda mwingi wa usiku kusali kanisani na kutafakari juu ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristu. Mtakatifu Casimiri alishika fadhila za Kikristu, hasa usafi wa moyo, toba, ukarimu na upendo kwa maskini. Casimiri alikuwa na imani thabiti na aliheshimu sana Ekaristi Takatifu na mama yetu Bikira Maria ambaye alimuita Mama Mwema, na kila siku Casimiri alipiga magoti akiimba wimbo wa Maria uliotungwa na Mtakatifu Anselemu wa Canterbury. Casimiri aliweka nadhiri binafsi ya useja kwa Mungu, hivyo alikataa kuoa na akapendelea kuishi maisha ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Papa Yohana Paulo Pili alikumbuka jinsi Mtakatifu Casimiri alivyokubali maisha ya useja, alivyojitiisha kwa unyenyekevu kwa mapenzi ya Mungu katika mambo yote. Casimiri alijitolea kwa upendo kwa Bikira Maria na akaanzisha mazoezi mazito ya kuabudu Yesu wa Ekaristi. Toka akiwa mtoto mchanga, Casimiri alikataa maisha ya anasa na badala yake alichagua njia ya kujinyima na kujitolea. Badala ya kula vitu vitamu kama ilivyo desturi ya watoto wengi wa kifalme, lakini Casimiri yeye alichagua kujinyima yote kwa kufunga na kusali. Casimiri alivaa nguo za kawaida sana. Alilala chini mara kwa mara. Chini ya nguo alizokuwa akizivaa alitanguliza vazi la shati gumu lenye kuwasha. Siku zote Casimiri aliishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, akiwa daima mtulivu, daima mwenye furaha na mchangamfu kwa watu wote. Mapendo yake kwa Mungu yalijidhihirisha kwa kujitolea na kuwasaidia maskini kusudi awatulize katika shida na taabu zao. Mtakatifu Casimiri aliwagawia maskini mali zake na alijulikana kama kijana mwenye huruma sana kwa watu wote wenye shida na matatizo mbalimbali. Wahagaria walipomchoka mfalme wao aliyekuwa madarakani na walipoona unyofu na umahiri wa Casimiri, walimuomba atawale mahali pake, lakini haikuwezekana kwa sababu Casimiri alikuwa hajatimiza miaka 15 kama ilivyokuwa taratibu. Baada ya kupata dalili za ugonjwa wa kifua kikuu, Casimiri alitabiri kifo chake na hivyo akaanza kujitayarisha kwa kukuza ibada yake kwa Mungu. Casimiri alifariki njiani kuelekea Lithania tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 1484 akiwa kijana mdogo sana wa miaka 26. Casimiri alizikwa na nakala ya wimbo wa Mariani aliousoma mara kwa mara, na baada ya kifo chake maajabu mengi yalitokea kudhihirisha kuwa alikuwa mtakatifu. Mwili wake Casimiri haukuoza kwa miaka 122. Mwaka 1984 Papa Yohana Paulo Pili alisema kuwa kanisa linamtangaza Casimiri kuwa mtakatifu na kumweka mbele yetu, sio kwa ajili ya kuabudiwa tu, bali pia kwamba tunaweza kuiga sifa zake za kishujaa na kufuata mfano wake wa utakatifu. Ushuhuda wake wa imani kubwa na ucha Mungu wa dhati unaendelea kuwa na maana maalum kwetu sisi leo, hasa wito mgumu anaotoa kwa vijana. Ndugu mtazamaji, tunaposikia maisha ya Casimiri ya usafi wa moyo, upendo, unyenyekevu, kujitolea na maombi, tunaalikwa nasi kujifunza na kuiga mfano wake kwa kupenda kuishi imani iliyothabiti ya uchaji wa Mungu, kuishi vema fadhili za Kikristu, kukataa Vivutio vya udanganyifu vya jamii ya kisasa, kujitolea, kufanya toba na matendo ya huruma kwa wahitaji. Baba Mtakatifu Adriani wa sita alimtangaza Kasimiri mwenye heri mwaka 1522 na baadaye akatangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1602 na Baba Mtakatifu Klementi wa nane. Mtakatifu Kasimiri ni msimamizi wa nchi za Poland na Lithuania. Tarehe ya kifo chake, yaani tarehe 4 mwezi wa 3, pia ni sikukuu yake.
Basi ndugu mtazamaji, nikutakie heri sana ya siku ya leo, hasa kwa wale wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Kasimiri wa Poland, tunayemheshimu na kumkumbuka siku ya leo. Kwa maombezi yake niwatakie nyinyi nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Kasimiri, utuombee. Tumsifu Yesu Kristu.